Na ni ya kusikitisha sana huko mkoani Geita ambako kanisa kuu la kiaskofu jimbo la Katoliki Geita limevamiwa usiku wa kuamkia leo, ambapo watu waliovamia wamevunja mlango na kuingia ndani kisha kuharibu vitu vitakatifu vikiwemo mavazi ya misa pamoja na kuvunja misalaba, lakini pia na picha za watu watukufu, picha za Yesu, Bikira Maria na vitu vingine vinavyotumika katika ibada ya kanisa Katoliki huko Geita. Ni nini ambacho kimesababisha watu hawa wavamie hakijajulikana, lakini pia ni nini walichokuwa wakikitafuta hakijajulikana. Pengine walikuwa na nia gani, bado tunajiuliza. Hizi ni zama za mwisho. Watu wamekosa hofu na dini za Mungu, wamekosa hofu na makanisa, wamekosa hofu na misikiti. Jambo hili limetushtua kidogo wa Tanzania, lakini wakazi wa Geita wamekuwa na hofu. Pengine watu hao walikuwa wakitafuta pesa, wakiamini sadaka zipo katika kanisa hili, kwa hivyo walienda kuchukua, ama walikuwa na lengo lao ambalo walizani wakifanya hivi kwa upande wao itakuwa sawa. Sisi Kanoni the Great Media tutaendelea kukupa update zote ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia hapa hapa Kanoni the Great Media. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele, utakuwa umefanya kitu bomba sana. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine. This is Kanoni the Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.